Na mtazamaji, kidogo tukiachana na siasa, tuangazie taarifa nyingine hapa ambapo watumishi wa umma wenye ulemavu sasa wataanza kupewa shilingi 20,000 zaidi ya kiwango ambacho wamekuwa wakipata, kwa mujibu wa msemaji wa serikali Isaac Mwaura. Vilevile marupurupu yao yameboreshwa na sasa kundi la watu ambao wanaishi na ulemavu limepanuliwa kuwahusisha pia watu wenye matatizo ya ngozi na wanaotembea kwa usaidizi wa mihimili au mikongojo.
I am glad to report to the nation that the disability support allowance for all public servants with disabilities has been revised by the Salaries and Remuneration Commission to include more types and categories of persons with disabilities, such as those with low vision, including albinism, and those who draw print nearer to the eye, those who use two crutches or walking frames. So the government urges all employees within the public service to take note of this new development because they'll be earning an extra 20,000 shillings for their personal aids.
Na mahakama imetoa amri mpya kwa kamanda wa polisi.